Kuna swali lolote au taaliq tuliyosema? Wakati umekwenda. Wale walikuwa darasa baada ya Isha watusome leo. Wakati pia umekwenda, taangalia haya.
Kwa sura hii aliyozungumza Ibn Taymiyyah, labda inaweza ikawashangaza kama wao mashekhe hawakuelewa, hata wale wanafunzi inawezekana ikawa tabu kuelewa kwamba anachokisema Ibn Taymiyyah ni kitu gani. Lakini kwa sisi kwamba kutoa udhuru kwa vitu kama hivyo ilitangulia wiki iliyopita kwamba sisi tumekuta watu wanafanya vitu hivyo, wao wanasema hakuna neno kwa sababu mashekhe wakubwa waliotangulia walifanya, na ni mashekhe walikuwa katika miji hii wanategemewa.
Hiyo sio hoja. Sio hoja. Yaani mfano ishakujia dalili wewe juu ya jambo fulani kwamba jambo hili halifai, jambo hili halikuwepo, ushahidi wake ni kadha wa kadha wa kadha.
Sasa muqallid,
Baada ya kubainishiwa aya, hadithi na maelezo ya wanawazuoni juu ya hadithi hizo na aya hizo, ukasema mbona Sheikh fulani alifanya hiyo, sio dalili tena, sababu ya hoja ishakufikia. Ishakufikia. Lakini mathalan wewe hujawahi kusikia kabisa hicho kitu kabisa, waona kwamba hivi ni sawa na walichokifanya wanawachuoni ndio hawa, wametufundisha hivi na hivi, hujasikia kabisa hoja nyingine kabisa. Amruka ila Allah. Kwa pengine wewe ukawa na maadhuru katika hilo. Mtu hawezi kujua kila kitu, pengine akawa ni talib na ilmu, ni mahiri katika fani fulani, lakini asijue kwamba kuna upande mwingine wenye usawa katika hilo, asijue hilo. Hili ni jambo jingine mbali kabisa. Lakini wewe ushaambiwa jambo hili halifai, kwanza kusema mbona Sheikh, au anza kubishana, bwana ramli haifai. Je, mbona x-ray? Mtume sasa akataja ramli kabisa, wewe unazungumza mambo x-ray. Kwa bishana kweli kweli, sio kama kuna shekhe wamemsikia. Wewe mwenyewe sasa unataka kutumia akili yako. Mtume صلى الله عليه وسلم amesema man ata arrafan au kahina. Sasa wapi ramli? Sasa je, x-ray, je x-ray itakuwaje? Mbona upingi? Sasa utakuwa wewe wabishana sasa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi arrafa maana yake nini? Kahina maana yake nini? Basi tuache x-ray na tuache na hii ramli. Mbona hutaki kuacha?
kwa hiyo kitaka watu muongozo kwamba wakati gani itakuwa hawazingatiwi tena wale ambao ni mujtahiduna au wale muqallidun, kwa maana wakati itapokuwa imebainika. Mfano mtu anafanya taawili kama hivi tulivyozungumza Ibn Hazm, lakini yeye ni tayari mujtahid, kwa hiyo ni sawa alibainishiwa, alafu yeye hakukubali kwa ile taawili anaiona, kwa sababu taawili nazo tumeona kuna taawili ya batil, hata waliokuwepo wanaweza kufanya taawili, lakini taawili yao iko mbali na ile
Na haikubaliki. Na masala ya iqamati al-hujja na masala ya kubainishiwa hujja ni amru nisbi. Si kila mahali na kila mtu basi itakuwa ni kwake yeye ndio hoja, ndio itakuwa hivi. Yani tutamhukumu yeye kwa hivi kwamba kuna kaida mutarida, ni jambo nisbi. Hili jambo kunahitaji kuja kufafanuliwa hili. Masala ya kusimamishwa hujja, masala ya wakati gani mtu atatenda ukafiri. Laysa kullu man waqa'a fi al-kufri waqa'a al-kufru alayhi, wa laysa kullu man waqa'a fi al-bid'a waqa'at al-bid'atu alayhi.
bid'a.
Yani mambo kama haya kunahitaji kuleta ufafanuzi watu waelewe, kwa sababu si katika upande huu tu ambao watu wanajinasibisha na sunna, bali hata kwa hao masufi na khurafiyun wanatatizika sana. Taibu, sasa sisi ni watu motoni, sisi watu motoni bwana. Haya, peponi mtakwenda nyinyi peke yenu.
Sasa wanakaa inadi
Sasa pepo unaambiwa ardhuha samawati wal ardh, alafu yote nyinyi mna motoni, ndio kwa peke yenu nyinyi watu watano tu. Wanawaambia watu wao hiyo kwamba rehema ya Allah iko pana, pepo ni pana, lakini bado wanataka kuingiza watu wote ndio motoni, kwa sababu wao wanakwenda na jamaahiru nnas, kwa sababu hawajaelewa kwamba laisa kullu man waqa'a fil bid'a waqa'at al bid'atu alayhi, sio hivyo. Laisa kullu man waqa'a fil kufri waqa'a al kufru alayhi, hawajui hilo, au wajua wanafanya makusudi kuchemsha zile awatif za watu na hisia, wanacheza na hisia za watu.
Wasema hadithi bana, kula dhalal fi nar, kwa wote motoni, wote wote. Kama vile maneno tunasema sisi, kumbe aliyasema ni nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni jambo lina dhawabiti zake. Alafu kama ndio hivyo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anazungumza kuhusu tariku sala kwamba ni kafiri. Na mpaka leo humu kuna misimamo ya mashekhe kwamba tariku sala ni kafiri. Watu wangapi waswali na watu wangapi wanaswali? Yaani ukirudi nyuma tu kidogo ilikuwa misikiti haijai. Wanaswali ni wazee, msikiti pengine katika kijiji msikiti ni mmoja, watu wote wamekaa maskani, kuna wazee wanne watano. Na pia hivyo watumia kwamba wale wanga wale wachawi tu wale vijana huwa wangapi? Tayib, sasa je, al-ahdu alladhi bainana wa baina ndio hiyo sasa hadithi kwa wazi.
Sasa nafikiri kwa mlango huo ndio maana sisi tunavyozungumza, wao wanasema nyinyi kwa mtu kama wewe unaweza ukamkosoa shekhe fulani, unamfanya kwamba yeye alikuwa hajui. Nafikiri kwa kukosa mlango kwamba kumbe mambo ya kielimu yalivyo, mtu anapokuja kubainisha na fulani alipita ameteleza, ni vitu vipo vya kawaida, si kwamba wewe una elimu kuliko yeye. Yani mtu labda.
Hiyo la yalzam kwamba mtu fulani kumkosea mtu fulani basi ana elimu kumshinda, la. Basi watu wasingekosoana wala wasingewakosoa waliotangulia, waliokuja nyuma wasingewakosoa waliotangulia. Lakini hebu angalia amana ya kielimu ilivyo wanaofanya watu. Watu walikuja baadaye wamewakosoa wenyewe, wengine wajikosoa wenyewe kwa wenyewe, yeye mwenyewe ajikosoa. Kule alisema halali, leo asema haramu, au alikuwa asema haramu, leo asema halali. Shafi huyo huyo mmoja rahimahullah ana kauli qadim na jadid. Ndani ya madhhab kuna watu wana mukhalifu huyo al-Imam Shafi'i. Mara ngapi kuna ikhtiyarat za al-Imam an-Nawawi wa kinyume kabisa na madhhab. Na kuna watu walikuwa na elimu kuliko yeye ndani ya madhhab. Kuna Taqiyuddin as-Subki, kuna kina Ibn Daqiq al-Eid, kuna al-Imam yani Imam al-Haramain al-Juwaini. Wote ni watu wameshuhudiwa juu ya elimu zaidi kuliko huyo Imam an-Nawawi. Sawa, al-Imam as-Safadi anasema kuna watu wanne mimi nimewaona, wao hawajapatikana mfano wao, wala wao hawajaona mfano wao miaka 100 nyuma. Akamtaja Ibn Taymiyyah, akamtaja As-Subki, akamtaja Taqiyuddin Ibn Taymiyyah, Taqiyuddin As-Subki, Taqiyuddin Ibn Daqiq al-Eid. Mwingine wanne nimemsahau, lakini wanawachuoni wanne miaka 100 nyuma, na wanajua kuna kina Nawawi, kina nani, kina nani. Alhasil ni kwamba mtu kuwa fulani kamkosoa fulani na fulani kamkosoa fulani haimaanishi kwamba yule fulani ana elimu zaidi kuliko fulani, lakini alhaqu yuqal, haki ndio inayosema. Haya, kesho inshallah tutaendelea na darasa yetu, lakini haya tutakuwa tukiyachukua chukua mara kwa mara. Ibn Taymiyyah hajasema, watuambie kasema wapi. Subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.